Mambo ya msingi ambayo yanawafanya vijana kuwa katika mstari wa mbele katika kuijenga nchi. Kwanza, kujipamba na tabia njema, atakhalluq bi akhlaqi alhasana, kwa tabia njema. Leo tabia njema nyingi zimepotea, zimepotea. Yani ina maana kwamba mtu yeye anatosheka na kuswali, sio ufunga na nini, lakini masuala ya akhlaqi, kuwa kumuona huyu ni kijana wa Kiislamu, kwa kweli hayapo. Yani kwa asilimia 90 tunaweza kusema labda hiyo asilimia 10 ndio imebaki. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kijana wa Kiislamu lakini hana tofauti na sisi kwa Muislamu, kwa sababu yale maadili mema ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasisitiza na akasema kwamba wale wataokuwa karibu na mimi peponi ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema. Kwa hiyo tumezipoteza tabia njema, sasa tutakuwaje karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi? Kwa hiyo tujitahidi turudishe, yani kila mmoja wetu ajitahidi kurudisha zile akhlaki ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizijenga ndani ya miaka 23. Alianza kujenga tabia njema kabla chochote. La pili, nizamu. Yani mtu kuwa na msimamo, usiwe mtu mwenye kuyumbayumba, kwamba usiwe kwamba kuna mtu labda anakudharau kwa sababu tu unafanya vile. Manake leo hii kama utakuwa na tabia nzuri za Kiislamu, basi unaambiwa kwamba ni mtu mutakhalifu, ni mtu umechelewa, unaweza kuitwa tamshamba hata nini. Maneno kama hayo yametengenezwa tengenezwa ili kukurudisha nyuma na ufanye yale mambo ya kishenzi ili uungane naye katika kuharibu nchi au kuharibu dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ile iltizamu ni muhimu sana, kwa maana maadili, lakini pamoja na kuyafanyia kazi kwenye ardhil waqi, kwa maana kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku. Unatoka msikitini, kama ulivyokuwa mnyenyekevu msikitini, basi hata unataamali na watu kuwe mnyenyekevu. Sio kwamba wewe mnyenyekevu msikitini tu, lakini ukitoka nje huko ndo wa kwanza unaongoza kwa matusi. Una kila aina matusi. Kwa hiyo akhlaki ziko wapi? Iltizamu iko wapi? La tatu, elimu. Na hasa ndio inasikitisha umma wa Kiislamu. Umekuwa umma wa ngumbaru. Sheikh, mtihani upande wa elimu tumeipoteza kabisa elimu. Kwa maana unakuta kwamba mtu hajali, na wakati mwingine anasoma lakini sio kwa vile vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Ikiwa Mtume kaifundisha Qur'ani ndani ya miaka 23, yeye anataka asome ndani ya miaka miwili mitatu, au kashakuwa shekhe. Ndio mashekhe wetu wengi wanaotutangazia dini mwa msikitini. Kwa hiyo matokeo yake dini imegeuzwa juu chini, kichwa chini miguu juu, kwa sababu hakufuata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa dini au elimu kwa ujumla ni lazima uchukue muda mrefu kusoma. Na katika kusoma sio kwamba uchague eti mimi nataka nisome sheria tu. Hebu tumwangalie hapa kitukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi mara nyingi ukimtaja unamfikiri kwamba ni Shia. Hakuwa Shia. Jafar Sadiq. Jafar Sadiq ukimuona Imamu Abu Hanifa kakaa chini kwenye nini, kasoma fiqh kwa Imamu Abu Hanifa, mpaka alifikia kusema kwamba kama si miaka 2 niliokaa kwa Imamu Jafar Sadiq ningeangamia. Lakini sivyo, huyo huyo Jafar Sadiq, Imamu Jafar Sadiq ndo amemtoa Jabir ibn Hayyan ambao bingwa wa physics, ambao vitabu vyake vilikuwa vinafundishwa kwenye miaka hiyo inaitwa ni dark age, miaka ya giza kwa magharibi huko. Vitabu vya Jabir ibn Hayyan, vitabu vya Ibn Sina, vitabu. Hawa ni Waislamu ambao walionyesha mfano katika elimu. Lakini leo sisi tupo wapi?